Kama wabunge wanaweza kujiongeza mshahara, bado rais hajatujibu. Alisema wamama, mama mboga atatufanya nini na sisi tutajiongeza nini? Ikiwa rais anaweza kujiongeza mshahara na tulimsaidia apate urais, anataka sisi wamama, kama sisi wafanyabiashara wengi ni sisi ni wajane, tutafanya nini? Nani atatuongeza mshahara? Na tuna watoto wengine hatuna hata boma na tuko na watoto kwa malandi. Sasa kama MCA waongezwe pesa, wabunge wajiongeze pesa, alafu siku ya kura watatutafuta sisi raia.
Wenye wanaongezwa mishahara wako na payslip, na sisi hatujaandikwa popote, na wanasema oh, mara house levy, mara nini. Mimi nitatoka hapa Kakamega na watoto kwenda kuishi kwa hizo nyumba? Na wenye wanaongezewa mshahara, hiyo mshahara wanaongezewa kwani wanafanya kazi gani kubwa tu yenye wanaongezewa mshahara? Na sisi tunalala njaa na watoto. Mi niko na mtoto form 4, school fees imenishinda.
Hao watu wakuu ambao wako kwa serikali wanajitakia makuu, na sisi kama common mwananchi tunaumia sana. Kitu ya kwanza, wakati walipokuwa wanafanya kampeni yao, walituahidi ya kwamba mwananchi wa kawaida wanaenda kujali maslahi yake, lakini kulingana na vile mambo inaenda, mi naona tu it's like ni tumbo zao wanajali, lakini mwananchi wa kawaida tunaumia na tuna machungu sana, haswa sana upande wa mambo ya NHIF. NHIF imekuwa shilingi 500. Sasa hivi tunaambiwa ya kwamba NHIF inaenda kufika shilingi 1000 kwa common mwananchi ambaye hajaandikwa kazi, mtu ambaye anang'ang'ana ndio apate at least awe na kitu ya kuweka kwa meza.
Hao viongozi hawangejiongeza mshahara kwa ajili maisha imekuwa ngumu, mwananchi wa chini anaumia sana. Amekuwa na njaa, hao nao wanaongeza percentage kwa mafuta, wanajiongezea mshahara. Sasa ule mwananchi wa kawaida yeye anaenda kununua sukari kilo moja kwa duka moja na ule mwananchi wa kawaida. Sasa hii maisha imekuwa ngumu sana, hata wananchi hawawezi saizi.
Chagua kwa ajili ya kutusaidia sisi gharama maisha ikuwe chini. Na sasa hii gharama ya maisha imekuwa juu, na hata tunasikitika, hata tulikuwa tunakula mara tatu kwa siku, lakini tunakula mara moja kwa siku.
Maisha huku chini imekuwa ngumu, watu kukula imekuwa shida, na tumetuma wabunge wote kwa machama, kwa vyama tofauti tofauti, wameenda huko wamenunuliwa na president. Kwanza hiyo bili yenye walipiga yes, hawa wabunge wote, kama unajua ulipiga tu yes, si Kakamega County lakini Kenya mzima, wananchi wawatazame kwa macho. Hawa wabunge wasirudi tena bungeni kwa sababu tuliwatuma waende watetee wananchi. Hatukuwatuma waende wanunuliwe na President Ruto, waende kwa chama moja, ndio maana tunaumia. Ukiangalia wakati ya Uhuru tulikuwa tunalipa school fees boarding secondary form 1 32 38,000. Sasa tunalipa 42,000 na watoto wamerudi kwa manyumba. Watoto sasa tumekaa nao hawaendi shule. Na wabunge tuliwatuma tusaidie huko, hawa wameenda wamenunuliwa, wameenda kwa mrengo ingine, mrengo ya serikali. Sisi kama wananchi na Kenya mzima, naomba wananchi wa Kenya mzima wote waangalie kwa macho. Ule mbunge alivote yes, asirudi bungeni.
Kwa upande wao wamejicushion with the 14%, lakini huyu mwananchi, huyu mama mboga, huyu mtu wa bodaboda, kijana wa pikipiki hana abaki hana mtetezi. Sasa inabidi anang'ang'ana na maisha vile iko, lakini ni jambo la uchungu sana.
Sina furaha na tena sina amani, hata sijui kama niko Kenya ama niko Uganda ama niko Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati rais alitaka uongozi, kuna vitu zenye alituahidi kama mama mboga, na kufikia saa hizi hizo vitu bado tujaziona. Kitu ya kwanza, kwa yale mambo yote ambayo aliweza kutuahidi, hata mmoja hakuna. Kitu chenye kinanikasirisha haswa, hao saa hizi wamejiongeza mshahara. Mara yeye anajiongeza mshahara, mara MCA anajiongeza mshahara. Na sisi watu wa chini, nani atatushughulikia? Nani anatujali? Nani, yani ni nani mwenye tutakimbilia saa hizi? Kile kitu kinatuuma sana, tuko na watoto mashuleni, hatujaona shule wakifanya kitu. Hatujaona shule wakitushughulikia. Tuliona tu wakipandisha fee, lakini tujaona wakishukisha. Saa hii gharama ya maisha iko juu sana, na hatujaona wakishughulika popote. Tunasikia tu wakikimbishana mara huku mara huku mara huku, alafu inakuja inabaki hivyo. Tunauliza sisi watu wa chini, ni nani anatujali? Ni nani anatujali? Sisi ni nani anatujali? Hiyo ndio swali letu. Tunaomba ya kwamba serikali itukumbuke, tuko na machungu zaidi. Hata kitu ya maana yenye huwa tunasikiza. Tunapoteza wakati wetu mwingi sana sokoni. Saizi magonjwa ni mengi, wamama ni wagonjwa, wamama ni nini. Saizi ukienda NHIF mara wanaongea hii hata haina msimamo. Yule mama mboga siku hizi mboga zinaoza tu kwa sababu watu hawakuli ugali, na sisi hapa Western watu wanakula ugali, na hizo mboga tunauza ndio watu wakulie ugali. Saizi hakuna chakula.
Hakuna mahindi, mahindi iko juu. Unapata mtu kitambo ang'ang'ane ndiye anunue mahindi, ndio ndiposa akuja tafute mboga, ni too late. Saizi mnaongelea mshahara, ninauliza sisi watu wa chini, ni nani anatujali?